Mke wa Rais wa Zanzibar Mama Mariam Mwinyi amewataka wananchi kufanya mazoezi ili kujikinga na matatizo mbalimbali ambayo yanaweza kusababisha maradhi mbalimbali katika mwili wa mwanadamu.
Assalamu alaikum. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia afya na uhai. Leo tumeweza kutembea kutoka ZRB mpaka hapa viwanja vya Amani kwa salama kabisa, kwa lengo langu lile lile la mimi na taasisi yangu ya kuhamasisha ufanyaji wa mazoezi kwa afya bora. Taasisi yetu ya Zanzibar Maisha Bora Foundation imelenga kuleta maisha bora kwa Wazanzibari, na hatuwezi kuwa na maisha bora bila kuwa na afya bora. Ndio maana moja kati ya mikakati yetu ni kuhakikisha kwamba tunahamasisha jamii ifanye mazoezi, na niendelee kuasa tu haya mazoezi yasiwe ya siku moja ya leo. Leo mnatembea na mimi nahamasisha, lakini nawaomba tuendelee kufanya mazoezi kila siku. Yaani umekosa sana angalau mara tatu kwa wiki. Tusiache kufanya mazoezi kwa afya yetu. Mazoezi yanaleta afya bora, na afya ndio kila kitu, ndio mtaji wetu. Huwezi kwenda kazini kama huna afya bora, huwezi kufanya ibada kama huna afya bora. Kwa hiyo hakuna linaloweza kufanyika bila ya kuwa na afya. Kwa hiyo nasisitiza sana nikisema mazoezi ni kwa ajili ya afya zetu, ni afya ya mwili na akili. Mazoezi ni kwa ajili ya maendeleo yetu, ndio yatakayokufanya uwe fiti, ukaamka ukaenda kazini na akili iliyokuwa nzuri kabisa na utendaji unaongezeka. Vile vile itakufanya usilale nyumbani, usitumie hospitali kwa wingi, kwa sababu afya yako ni nzuri na unaweza ukajikinga na maradhi yote ambayo sio ya kuambukiza kama presha, kisukari, magonjwa ya moyo, uzito uliozidi. Kwa kweli na muonekano mzuri. Ukifanya mazoezi si unauona mwili wako unakaa vizuri, kwa hiyo tunapendeza. Kwa hiyo mimi kwa kweli ni muumini wa mazoezi, na ninasema tena mazoezi ni mshikamano. Leo tuko hapa watu mbalimbali kwa jinsia mbalimbali, vyama mbalimbali, lakini tumekuja kwa lengo moja tu, ni mazoezi. Kwa hiyo mazoezi ni mmoja, mshikamano, upendo na amani.
Aidha, Mama Mwinyi amewataka wananchi hao kumuunga mkono Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi katika suala zima la ukusanyaji wa mapato kwa kutumia mfumo wa kielektroniki.
Pia nichukue fursa hii kwa hadhara hii iliyokuwepo hapa, niunge mkono pia juhudi za serikali yetu ya awamu ya 8 inayoongozwa na rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi katika swala zima la ukusanyaji wa mapato. Niungane na Bodi ya Mapato Zanzibar, imekuwa sana ikisema kuhusu utumiaji wa zile mashine za elektroniki za kutolea risiti. Ndugu zangu, hili ni jambo muhimu sana na tusilifanyie mzaha. Kila tunapofanya manunuzi tuhakikishe tunadai risiti ya kielektroniki. Tusikubali kupewa risiti iliyoandikwa kwa mkono. Risiti hizi za kielektroniki zina faida hata kwa hao wafanyabiashara. Kwa sasa hivi kuna ugumu fulani, lakini zinakusaidieni kuweka kumbukumbu zenu. Mnakuwa mko kisasa zaidi, kumbukumbu zinawekwa, hata ulipaji wa kodi una uhakika nao. Hakuna mtu tena atakuja kukueleza kingine kuhusu kodi yako. Kwa hiyo ni njia ambayo inaondoa usumbufu, inakuwekea rekodi. Na kwetu sisi umuhimu wa kudai ina manufaa sana, kwa sababu tunahakikisha mapato ya serikali yanaenda yote kama yalivyo. Tunaondoa mianya ya uvujaji wa mapato ya serikali. Kwa hiyo hizi mashine ni muhimu sana, na tunafahamu mapato yakiongezeka ndio tunaelekea kwenye ile safari yetu ya neema tupu. Mheshimiwa Rais alisema yajayo na yajayo ni neema tupu, na yajayo yanafurahisha sana. Kwa hiyo wote tudai risiti, Tuongeze mapato, tuone nchi yetu ikistawi, kwa sababu nchi haiwezi kustawi bila kuwa na mapato. Kwa hiyo hilo naomba nilisisitize sana, liwe mojawapo kati ya leo ujumbe wangu mkuu wa matembezi haya.
Akizungumzia kuhusiana na sensa ya watu na makazi ambayo inatarajiwa kufanyika hivi karibuni, Mama Mariam Mwinyi anasema.
Naomba pia nisemee swala zima la sensa. Kama mlivyosikia, tujitokeze tarehe 23 mwezi wa 8 tukahesabiwe wote kwa umoja wetu, tusimwache hata mmoja, kuanzia mtoto mkubwa, mzee, mgonjwa, mlemavu, wote tunahitaji kuhesabiwa, na unahesabiwa mara moja tu, na hesabu itafanyika pale ulipoamka siku ile. Kwa hiyo hata kama utakuwa umesafiri uko sehemu nyingine, basi utahesabiwa huko, ili takwimu zetu zikae sawa.
Akimkaribisha Mama Mariam, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Leila Mohamed Musa alikuwa na haya ya kusema kwa wananchi waliohudhuria hapo.
Mbalimbali wa jukwaa kuu, assalamu alaikum. Wana michezo oye! Awali ya yote tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha Jumamosi nyingine ya mwisho wa mwezi kuendelea na utaratibu wetu ule ule wa kufanya mazoezi, tukijua mazoezi ni afya na mazoezi ndio kila kitu. Mheshimiwa mgeni rasmi, hadhara hii ni ya kwako. Mimi jukumu nililopewa ni moja tu, ni kukaribisha wewe. Lakini kwa sababu tumeambatana katika safari hii kuanzia ZRB mpaka hapa, nitakuwa na salamu Mheshimiwa mgeni rasmi. Na hii salamu naomba utufikishie Mheshimiwa, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa sana. Tunaomba utuombee kwa baba siku moja na yeye atunge mkono katika matembezi haya, itazidi kupendeza katika shughuli yetu hii. Tunajua neno lako litakapofika kwake ataridhia. Tunaomba tufikishie ujumbe wetu. Wana mazoezi hapa tunasema tutafarijika kama siku moja atatuunga na sisi katika michezo hii. Tuko tayari kutembea na baba Dr. Mwinyi. Nani kama Dr. Mwinyi? Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya salamu hizo, kwa heshima na taadhima, naomba nipeleke ujumbe wa Waziri wa Michezo na Utamaduni Mheshimiwa Tabia, kwa sababu ndo ambaye niko hapa namwasilisha. Mheshimiwa, Wizara ya Habari na Michezo inakushukuru sana kwa kuendelea kuunga mkono jitihada za kuhamasisha mazoezi kwa wananchi Zanzibar, tukijua kuwa mazoezi ni afya na mazoezi ndio ambayo inatufanya tuweze kufanya shughuli za kimaendeleo bila kuzorota. Sisi kama Wizara ya Habari tutaendelea kukuunga mkono na kushika mkono jitihada zako, na tutakuwa na wewe bega kwa bega kuhakikisha kuwa mara zote jitihada zote ambazo unachukua basi tuko nawe ili kufanikisha maendeleo haya.
Mwanzoni, mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa amempongeza Mama Mariam kwa hatua yake ya kuhamasisha Wazanzibari katika kufanya mazoezi.
Tukushukuru sana kwa kuendeleza jambo hili, na si tu mazoezi, umekuwa na utamaduni ndani ya mazoezi. Tukifikia sehemu kama hii, unatupa message ambayo inakuwa ni dira kwetu kwenda kuifanyia kazi katika hatua zetu za kuleta maendeleo ndani ya nchi yetu. Nikupongeze sana mama, namna unavyomsaidia Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar katika kuinadi ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia kuhakikisha kwamba yale majukumu ya kitaifa yanatekelezeka vizuri. Lakini pia nikushukuru kwa namna unavyomsaidia mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia taasisi yako hii katika kushughulika na kina mama na watoto na vijana.
Nadhani utaratibu alioanzisha Mama Mariam Mwinyi wa kuhamasisha wananchi kufanya mazoezi utawasaidia wananchi hao kuepukana na janga la maradhi yasiyoambukiza. Toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau subscribe, like, share na comment. Nikiripoti kutoka katika viwanja vya Amani Nje, Muarabu Mmadi, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.